Tunazungumzia mada inayosema, je, Watanzania wanapumzika mwisho wa mwaka?
Je, Watanzania hupumzika mwisho wa mwaka, mwezi wa 12, mwezi wa 11 au tunapo wind up mwaka mmoja? Je, tuna tamaduni hiyo? Wenzetu bibi wa Marekani wana neno kusema holiday season. Yaani holiday season inaanza kuanzia mwisho wa mwaka, kuanzia Disemba labda mpaka katikati ya mwezi wa kwanza. Ni wakati ambapo wa Marekani, watu wa nje wanapumzika. Kama umefanya kazi mwaka mzima, unakuwa uendi kazini, kama familia yako unaichukua, mnaenda mnakaa kama likizo, mnaenda kutembea kisiwa au mnaenda kwenye ile nyumba yenu ya kijijini.
Wakati huo lakini wanazo
Sisi wa makabila ya Kilimanjaro wachache tunajua hilo. Kwa hiyo kila mwisho wa mwaka Wachaga na Wapare tunaenda kule nyumbani kupumzika na kadhalika. Tukasema kuna umuhimu wa hii tamaduni, kuna faida za tamaduni. Na mwaka mpya tumewaza, lakini huo mwili umepumzisha, kwa sababu kila mtu ana off, hata kazi, hata Mungu aliumba weekend. Akamwambia bwana, fanyeni Jumatatu hadi Ijumaa, ikifika Jumamosi, Jumapili pumzikeni.
huo msemo, lakini hapa na hapo tunaambiwa tupumzike.
Sasa lakini watu wapumziki. Sasa hamna umuhimu wa kupumzika.
Tuwaulize Watanzania.
Mwisho wa mwaka, je, kuna umuhimu wa kupumzika? Je, Watanzania wanapumzika au ndio ile mtu anafanya kazi misiku 365 apumzike, anaunganisha kama tairi
Likizo nimeenda, lakini inako kule nako sio kwenda kupumzika.
kazi
Natakiwa nimsaidie mamangu kwenda shamba, kufanya shughuli za pale nyumbani, kuna bustani nini. Kwa hiyo niseme kuna kubadilisha mazingira.
Kupumzika kwetu ni kama hivyo
mpaka umwe?
au utaweza kupumzika
Ngoja ngoja. Kupumzika kwenu mpaka
uwe na homa ndio unaweza ukapumzika, lakini anzia hata iwe ni siku ya Jumapili, ng'ombe nataka ile ni kazi, watoto wanataka, kuna mahali pa kusafisha safisha ni kazi,
kama Mkristo kanisani unatakiwa uende.
kanisani unataka uende. Sasa mahali gani utapumzika?
Wenzetu yani wale wazungu huwezi kufananisha na sisi. Sisi hali yetu mbaya chini sana.
Kwa struggle zaidi.
Yani sisi tunapigana sana na
Mbona hatukui sasa? Tunafanya kazi zaidi
yani tunapata yani ndio hivyo hivyo sasa utafanyaje?
Hatusiki pale tunapotakiwa.
Yani ukilala bora uende tu yani. Umeona? Kwa hiyo yani huko utajua huko huko yani.
mpaka likongoloke huko baba.
Kwa hiyo
Sasa kuna madhara yoyote kama yepi?
madhara yapo, unachoka sana mapema.
Kazi ya nani, kufanya kazi hamna madhara,
Hamna madhara kufanya kazi bila kupumzika.
hamna madhara, maana ile kazi mazoezi.
Eh?
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akakaa anzia asubuhi mpaka jioni hajafanya kazi, lakini anasikia mwili mzima unauma.
Wapo wachache ambao wanapumzika zaidi sana, wale mafisadi ambao wako juu, lakini Mtanzania ambaye anaishi chini ya $1 kwa siku, hususan mimi hapa, mimi nikipewa likizo nauza likizo, naendelea kupiga kazi.
Yeah?
Nitapumzika vipi?
Kwa hiyo unaiuzia kampuni likizo, unapewa hela.
Unaona? Nachukua hela alafu naendelea kupiga kazi vile vile. Nikiwa na malaria nikipewa ID napumzika, ndio kupumzika kwangu huko, unaona? Lakini wapo wale ambao wanapumzika, wale ambao wanajilimbikizia makodi yetu makubwa makubwa yale, kwa sababu wazungu wamejiwekea hivyo na ndivyo ilivyo, kwa sababu wale wana hela, mfumo wa maisha kwao uko mzuri, na sisi hivyo hivyo mifumo ile kwetu ipo, lakini sasa kutokana na jinsi ambavyo hii nchi ilivyo na inavyoendeshwa, mimi inakuwa ngumu kwangu kupumzika.
Hii bwana kaka anakataa. Haya mambo kulalamika kila mtu, maisha yetu nchi yetu ilivyo, hela hamna, hela ngumu.
Asema wewe bwana kwenye bao,
Jioni bibi unakuta wamejaa kwenye mabaa, vijana wanaenda kwenye maklabu, kuna mtu anahakikisha akosi 10,000 ya weekend ya kunywa bia mbili tatu,
na kila siku iendaye kwa Mungu vocha haikosi kwenye simu yake.
kuchati na watu. Sasa hiyo ingekuwa hizo hela za baa, za klabu, za kula kuku nje ya nyumbani kwetu tunazihifadhi, tunasema sasa badala wewe kuuza hiyo nani sikukuu, unakuwa umeshatenga hizo kwamba kama ni kula kwa watu sikukuu nitatumia hizi hela nilizobana kwamba sienda, nitaenda labda Mikumi na familia na ili kupumzisha.
Mm, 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 mm.
Hawa tuone umuhimu wa kupumzika.
Uko sahihi kabisa maneno yako yale ambayo unayoongea, lakini sasa ukimtazama yule mtu ambaye anakwenda katika mlolongo ambao wewe unauzungumza, unaweza kukuta yuko tofauti kabisa na mimi ambaye nachapa kazi katika mfumo wa kawaida wa maisha.
Wewe hunywi bia?
Mimi sinywi bia.
Hunywi. Lakini okay, kwa watu wa level yako wenzako, kuna wanaokunywa pia
Wapo wanaokunywa bia, lakini tunaachana katika mchakato wa kutafuta hela.
Labda tuainishie hapo, mnaachana vipi? Mshahara upate au inakuwaje?
Okay, unaweza kukuta kwamba mimi napata mshahara shilingi 10,000 kwa siku, yeye anapata mshahara shilingi 2,000 kwa siku, lakini kwa siku anaweza kutumia shilingi 50,000.
Eh? Huyu anayepata shilingi ngapi sasa? 10,000 au anayepata shilingi?
Huyu anayepata shilingi 2,000 kwa siku, mimi mshahara mimi napata 5,000 kwa siku, lakini yeye kwa siku anatumia shilingi 50,000.
mshahara.
Ah bwana, anapata wapi za ziada?
Eh, sasa hapo sasa ndo nakwambia usitaki kujua.
Usitake kujua hiyo
Sasa mimi ndo siwezi kupumzika. Yeye anaweza kupumzika kwa sababu anapata 2,000 kwa siku, anatumia 50,000 kwa siku.
Baza kwenye kona tuambie, wewe hujapumzika, mbona unaonekana umerelax sana?
Kupumzika siwezi kwa sababu maisha hali ni ngumu.
Hii swali, hii point ya hali ngumu. Kwani Tanzania ndio ina hali ngumu kuliko nchi zote duniani?
Eh, sawa. Unajua Tanzania si nchi maskini kama ninavyofikiria.
Sawa.
Ni nchi ambayo ina vitega uchumi, uwekezaji, bali nchi ya Tanzania haina uwezo, yani tunasema haina uwezo wa kumiliki wananchi wake, kwa sababu kwa watu wa Dar es Salaam naweza kusema sisi kama anavyosema Blaza, mtu anayopata shilingi 2000 kwa siku anaweza kutumia shilingi 50,000 kwa sababu
Sawa. Sawa, kwa nini watu wapumziki?
hatuwezi tukapumzika kwa sababu hali ya maisha ni ngumu, kwa sababu sisi wenyewe sawa tumeshindwa kujiwekeza na serikali yetu imeshindwa sisi kutuwekeza.
Kwa hiyo maisha yakiwa
Serikali au sisi wenyewe wananchi? Kwa sababu ukipata 10,000 unashindwa kuigawanya jamani.
Sawa, tumerudi.
Wewe mwenyewe.
Ukisema serikali au sisi wananchi, tunarudi pale pale ndani ya serikali. Kuna mfano ulisema unawakuta watu kwenye mabaa jioni,
yaani inasema watu wanasema wapumzike sababu maisha magumu, hawana hela. Hiyo hela ya kunywa baa mngehifadhi mwisho wa mwaka mkaenda likizo, kwani napumzika hatuwezi kufanya hivyo?
sawa. Kwa mwananchi wa hali ya chini hawezi, lakini kwa wale
Kwa hiyo ni kukosa mipango au ni kwamba hatuna hela? Kwa sababu ukipangilia hizo hela ambazo unatumia bia tano tano kila weekend kwa mwaka mzima, unaweza kusaidia kwenda hata South Africa.
sawa, hilo nakubali, lakini ninachotaka nikuambie kwa wananchi wa Tanzania na hasa tukisema unavyosema bia 5 10 kwa Dar es Salaam, lakini sasa hivi unaweza kwenda Lindi, mtu hiyo punje hiyo ya shilingi ya kununua sabuni hana. Hapo hapo unaambiwa kuna njaa kali. Hapa tunaongelea juu ya Dar es Salaam,
Watu wapumzike.
Sasa tuongee binafsi.
lakini turudi tuende mikoani
Kwa hiyo mikoani watu hawezi kupumzika.
tena, ndio kabisa afadhali ya Dar es Salaam unaweza kukaa ukarelax siku moja.
Kwa hiyo jioni wanavyoenda kwenye zile klabu chini na ule mwembe kwenye kijiji kunywa ulanzi.
Pale si watabadilishana hata na mahindi na nini, unajua
Sasa turudi kwako wewe mwenyewe binafsi. Kwa mfano wewe binafsi,
ndio.
Kwa nini ukupumzika mwaka huu?
Kwa sababu matatizo kibao.
Dada katikati. Au hamna faida za kupumzika, hatuzijui labda. Dada, kuna faida za kupumzika mwisho wa mwaka kabla, yani hata gari inahitaji kubadilishwa, kufanyiwa service. Sisi binadamu wa Tanzania hatuhitaji muda wa kuvacate na kupumzika na kurudisha nguvu za mwili.
Mtu unatakiwa upumzike kwa sababu wanalijua, lakini sasa kutokana na uchumi wenyewe ndio unabana, mtu
Watanzania tunalijua hilo.
Oho.
utafanyaje? Lakini usipopumzika, si unajua akili yenyewe inachoka. Baadaye kama daktari unaweza kumpa mtu aspirini badala ya panado kwa ajili ya akili imechoka. Kwa hiyo kwa kweli Watanzania watupumzike kutokana na hali ya uchumi, lakini kwa upande wangu mimi nilipumzika.
Ulifanyaje? Ulienda wapi? Ulipumzikaje?
Mimi nilipumzika nyumbani kwangu kidogo mwezi mmoja, nilikuwa maternity leave, nikaenda Moshi, nikakaa kidogo nikarudi.
Kwa sababu ya maternity.
Kwa sababu ya maternity.
Sio kwa sababu, lakini mimi na kawaida ya kupumzika.
Wakati wa kucheka na katuni za Bwana James Gayo umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar na kila kona tapita cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote. So sit back relax kwenye hii daladala.
Katuni tumeiona, sasa mada inaendelea.
Suluhisho ni kwamba tunatakiwa tupumzike, lakini ni ngumu kwa sababu mfano halisi sinajichukulia mimi mwenyewe. Unaona, ukishaniweka nyumbani mwezi mmoja, okay sawa, hata kama ukinipa likizo mwezi mmoja, umeshani let down.